Ni kweli serikali imekuwa ikisitisha mikataba ya uwekezaji kutokana na sababu mbalimbali, moja ikiwa ni kwa upande mmoja, mwingine ni mkataba wa kushindwa kutimiza mashauri kwa mujibu wa mkataba au makubaliano, ama inapobainika kuwa kulikuwa na udanganyifu ambapo haikuweka wazi taarifa za misingi wakati wa kuingiwa katika mabadiliko na mikataba hiyo husika. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa sasa serikali bado inaendelea na mapitio ya mikataba yote iliyoingiwa na serikali ili kutambua kama vigezo na masharti kama ya mikataba hiyo vinatimizwa ipasavyo. Mara zoezi hili likikamilika, serikali itakuwa na takwimu sahihi ya mikataba yote iliyosainiwa sambamba na kuifanya tathmini ya gharama zake zilizotumika kwa kesi zilizofunguliwa kutokana na usitishwaji wa mikataba husika. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali kupitia hati idhini ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliyochapishwa katika gazeti la serikali kwa tangazo namba 48 la mwaka 2018 na sheria ya marekebisho mbalimbali ya sheria ambayo pamoja na mambo mengine imerekebisha majukumu ya Ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali, ambapo utekelezaji wa majukumu ya Ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali imeboreshwa zaidi kwa kuanzishwa kwa idara itakayoshughulikia utekelezaji wa mikataba yote baada ya kufanyiwa mapitio, yani vetting. Jukumu hili litawezesha kutambua na kupata takwimu sahihi za mikataba yote iliyositishwa, inayotakiwa kusitishwa na inayotakiwa kufanyiwa marekebisho. Mheshimiwa Naibu Spika, pia mabadiliko ya sheria hiyo yameanzisha ofisi ya Wakili Mkuu wa Serikali ambayo kwa sasa inasimamia mashauri yote ambayo serikali inashtaki au kushtakiwa. Kwa sasa ofisi hii inaendelea na kazi ya utambuzi wa mashauri yote dhidi ya serikali kutoka katika wizara na taasisi zote za serikali. Jitihada zote hizi zina malengo ya kusaidia upatikanaji wa takwimu sahihi na mashauri yaliyofunguliwa kutokana na usitishwaji wa mikataba na kutambua faida na hasara zake.